Hii ni tvImaantz Tanzania. Elimu bila mipaka.
Rafiki zangu, assalamu alaikum. Hali zenu? Chakula na vinywewa katika neema za Mwenyezi Mungu juu yetu. Kula na kunywa ni katika ada za kila siku ambazo hatuwezi kuepukana nazo hata siku moja. Kinyume chake, tunaweza tukafa kwa njaa. Uislamu umetuwekea baadhi ya mkusanyiko wa adabu na taratibu ambazo tunazipaswa tufanye wakati wa kula au kunywa, na leo nimetaka niwaelekeze adabu hizo. Miongoni mwa adabu hizo, tusikitaje chakula au kinywaji kwa ubaya, bali tulichokipenda tutakila na tutakinywa. Ama tusipokipenda tutakiacha, tutakitia kasoro. Tusifanye israfu katika kula chakula au kinywaji. Allah ametukataza hilo na akasema,
Na kuleni na kunyweni wala msifanye ubadhirifu. Hakika ya Allah yeye hapendi wanaofanya israfu.
Tusipulize katika chakula au kinywaji kilicho cha moto, bali tunakiacha mpaka lipungue joto lake. Tusiheme katika chombo ambacho tunanywea nacho. Tuseme bismillah kabla ya kupata chakula au kunywa, na tuombe dua tukisema Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Ama kabla ya kunywa maziwa tunasema Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Endapo tutasahau kupiga bismillahi hali ya kuwa tuko kwenye kula au tuko kwenye kunywa, tunasema bismillahi awwalahu wa akhira. Tule na tunywe kwa mkono wetu wa kulia, tule kwa upande wa mbele yetu, wala si kwa kudonoa donoa, wala si kwa upande wa wenzetu. Kikidondoka chakula wakati ambao sisi tunakula, tunakiokota na kukila maadama ni kisafi. Pindi tunapokunywa maji, hatupaswi kunywa kwa mpigo mmoja, lakini tunakunywa kwa pigo moja na tatu. Tunapomaliza kula chakula au kunywa kinywaji, tunasema alhamdulillah, na tusisahau kumwombea yule aliyetuandalia chakula. Tunasema Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana. Na kwa hili tutakuwa tumetekeleza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kula na kunywa. Taqabbal Allahu minna wa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miongoni mwa adabu za chakula, kula kwa mkono wa kulia isipokuwa kwa udhuru maalumu. Sawasawa mtu atakula kwa mkono wake au kwa kijiko au kwa vijiti au mfano wake. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asile mmoja wenu kwa mkono wa kushoto wala asinywe kwa mkono huo, kwani hakika shetani anakula kwa mkono wa kushoto na kunywa kwa mkono wa kushoto. Miongoni mwa adabu za kula, kumuhimidi Allah baada ya kula. Kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika Allah humridhia mja ambaye anakula walau mlo mmoja kisha kamhimidi Allah kwa mlo huo, au akanywa akamhimidi Allah kwa kinywaji hicho. Na imesuniwa aseme alhamdulillahi kathiran tayyiban mubarakan fih ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana.